Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson imekabidhi shilingi milioni 5, jezi seti 7 za michezo na mipira kwa kanda 7 za bodaboda jijini Mbeya. Akikabidhi fedha hizo, meneja Tulia Trust Jacqueline Boazi amesema Dr. Tulia ni miongoni mwa wanachama, hivyo anatimiza ahadi yake ya kuchangia mfuko wa bodaboda na kuimarisha michezo ili kuibua vipaji jijini Mbeya.
Leo tulikuwa na bodaboda kanda zote saba za mkoa wa Mbeya, yani Mbeya Jiji. Tumekutana na viongozi, ingawaje sio wanachama wote, ni baadhi ya viongozi kutoka hizo kanda saba. Tumefurahi sana kukutana nao na wao pia wamefurahi kuwa pamoja nasi, kwa maana tumeleta kile kitu ambacho tuliwaahidi. Waliahidiwa kupewa jezi pea saba ambazo kila kanda watapata seti moja moja, na ndicho tulichokifanya. Lakini pia tumetoa mpira kwa kila kanda, kwa hiyo kanda zote saba wamepata mipira. Sambamba na hayo tumetekeleza ahadi yetu ya milioni 5 ambayo mheshimiwa aliwaahidi kipindi alichofanya naye mkutano wa mwisho. Kwa hiyo leo wamepewa na milioni 5 pia. Tulia Trust tumefurahi kwa maana tunaona namna kazi yetu ambavyo inazidi kwenda mbele na watu wanaikubali na kuielewa pia, kwa sababu tuko katika jamii na tunafanya kazi na jamii. Kiukweli tumefurahi, binafsi nimefurahi sana kukutana na hao watu zaidi pale walipofurahi na wao zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana katika hili.
Akipokea fedha na vifaa vya michezo, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Mbeya Felix Sanga amemshukuru Dr. Tulia kwa mchango wake wenye lengo la kuwainua vijana wa bodaboda.
Mkafikishie salamu kwa naibu spika kuwa asante sana. Viongozi wa bodaboda wa jiji wasema asante sana, na Mungu ambariki, na kamati yake ibarikiwe yote, na nyinyi wakurugenzi kazi yenu iende vizuri, na Mungu abariki sana.
Kwa upande wake, katibu wa bodaboda jiji la Mbeya Yohana Andrew Williams amesema msaada uliotolewa watautumia kuimarisha chama chao.
Kwa majina naitwa Yohana Andrew Wilmas, ni katibu wa bodaboda jiji la Mbeya. Kipekee tunamshukuru sana Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na foundation yake ya Tulia Trust kwa kutujali na kututhamini watu wa bodaboda. Lakini pia tunamshukuru kwa kuwa na yeye ni mwanachama wetu wa bodaboda. Tumepokea kwa mikono miwili zawadi hizi ambazo ametuletea na fedha hii ya kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu. Tunamwahidi kwamba tutazitumia vizuri kwa ajili ya kuendeleza taasisi ya bodaboda na vijana waendelee kunufaika zaidi na zaidi. Kwa hiyo popote alipo naibu spika apokee salamu hizi kwamba watu wa Mbeya bodaboda tunampenda, tunamthamini na Mungu amzidishie maisha marefu zaidi.
Nao baadhi ya waendesha bodaboda wameshukuru kupokea msaada huo na kwamba utatunisha mfuko wao.
Jina naitwa Evelina Alon Ndolela. Najisikia faraja sana kupokea zawadi hizi kutoka kwa Tulia Trust, kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika.
Naitwa Josia Mbukwa, ni katibu wa bodaboda kituo cha Usungiro. Kibinafsi na kipekee sana namshukuru sana na kumpongeza sana Dr. Tulia Ackson, sababu najua ana nia nzuri ya kuendeleza vijana. Ana nia nzuri kuendeleza vijana kiafya na kiuchumi, na tunampongeza, tunaomba asituache, aendelee kutupigania, na tunasubiri sana hiyo mikopo ya pikipiki kwa sababu tunanyanyasa sana mabosi wetu. Asanteni sana.
Majina naitwa Theodesia Moshi, ni katibu wa kituo cha Ijombe, natokea kanda ya Sai. Tunashukuru ndugu naibu spika wa Bunge Tulia Trust kwa msaada wako uliotupa. Maana ahadi yako kwa siku ya leo nahisi imeshatimia, maana siku zote tulikuwa tuiamini ahadi yako. Tunashukuru sana naibu spika wa Bunge.
Taasisi ya Tulia Trust imejikita zaidi kusaidia makundi mbalimbali wakiwemo wajasiriamali kupitia mikopo nafuu, ambapo siku za hivi karibuni taasisi itatoa mikopo ya pikipiki kwa masharti nafuu ili madereva wajiajiri wenyewe. Kutoka hapa katika ukumbi wa Kimya Kimya ulioko Soweto jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.